Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Serikali inalaani vitendo hivyo na matukio hayo ya kinyama.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa taarifa hiyo bungeni wakati akisoma hotuba ya kuahirishwa kwa mkutano wa 8 wa bunge la 11. Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali haitavumilia matukio hayo yanayohatarisha amani ya nchi na hivi sasa vyombo vya ulinzi na usalama vinawasaka wahusika na kuwakamata.
Serikali inalaani vitendo hivyo na matukio hayo ya kinyama. Ni mwezi na nusu sasa tumeanza kuona utulivu kufuatia vifo vya raia na askari wetu wa jeshi la polisi waliouawa ukatili huko maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, Mkuranga, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti, mkoani Pwani. Nitumie fursa hii kusisitiza kwamba kwa matukio haya serikali haitafumbia macho na tayari vyombo vya dola vimeagizwa kuhakikisha kwamba vinawatafuta kwa mbinu zote wale wote waliohusika katika vitendo hivyo. Nirejee kuwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote muendelee kuvuta subira wakati serikali na vyombo vya dola vinashughulikia matukio haya kwa umakini mkubwa.
Pia Waziri Mkuu Majaliwa amesema kwa mwaka mpya wa fedha 2017-2018 serikali imefanikiwa kukusanya mapato kwa asilimia 92 ya lengo ambalo imejiwekea kupitia mfumo wa mashine za kielektroniki za EFDs.
Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Agosti mwaka 2017, serikali imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 2.448. Kati ya mapato hayo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.305 sawa na asilimia 92 ya lengo la kukusanya jumla ya shilingi trilioni 2.492. Serikali inaendelea kuhamasisha wafanyabiashara kutumia mashine za kielektroniki za EFD katika kulipa kodi stahiki na kutoa ushirikiano kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kulipa kodi kwa hiari bila shuruti.
Akawasihi wabunge kuwa makini na usalama wao, kujilinda na kutojiachia katika sehemu za starehe, huku akiwataka wazazi kuwalinda watoto wao. Katika mkutano huo wa bunge la 8, wabunge wamejadili na kupitisha miswada mitatu na maazimio 4 pamoja na taarifa ya kamati ya sheria ndogo, ambapo mkutano wa 9 wa bunge unatarajiwa kuanza.
Kama mnavyosikia matukio ni mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri, unajua usalama unaanza na wewe mwenyewe kwanza, alafu na vyombo vinavyotulinda vinakuwa vinaongezea kidogo. Kwa hiyo tutazame nyendo zetu, tutazame namna tunavyoishi. Wale tu ambao tumezoea saa 8 usiku, saa 7 ndio tunarudi nyumbani, basi tuanze kurudi mapema kidogo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tuangalie usalama wa familia zetu na tuambie wapiga kura. Unaona siku hizi watoto wanapotea, wakipotea watoto wanauawa.
Asante kwa kuichagua SK Vlog Africa. Tafadhali subscribe, like, share na acha ujumbe wako. Pia mshirikishe rafiki.